Sharon Chebet, mi natoka Uasin Gishu.
Aha. Uasin Gishu.
Yeah.
Sehemu gani ya Uasin Gishu?
Mi natoka sehemu za Roadblock.
Okay.
Yeah.
Aha. Niambie Sharon, what do you do?
I'm a coffin seller. Mi ni mwanabiashara wa kuuza jeneza.
Okay. Kuuza jeneza.
Yeah.
Ulianza lini?
Nilianza mwanzoni before Nyota ikuje, mi nilikuwa broker.
Yeah.
Mi nilikuwa ule mwenye naenda mahali kama
Kwa nini mmecheka? Yeah, she's doing a very good job ya ku protect, kuhakikisha kwamba there is a dignified send off ya loved ones. Yes, Sharon.
So
So ulikuwa before that ulikuwa unakuwa broker.
Mi nilikuwa broker, nasaidia mtu kama amekufa na wanaogopa kwenda kutafuta jeneza.
Unasaidia watu Yeah.
Mi naenda pale nawapea bei, alafu napata kitu kidogo, ndio nilikuwa najidumu hivyo.
Yeah. Oh, uh-huh.
But sasa venye Nyota first tranche ilikuwa disperse, nilikuwa na saving ya broking plus hiyo 25.
Yeah. Yes. Ehe. Ehe.
Nikaweza kununua jeneza zangu tano yenye ilikuwa ya 15,000 na ingine ya 10,000 10,000, na nilinunua moja executive, yale watu wazito, ya 50,000 yenye nikiuza napata do like 100.
Uh-huh. Each. Yes. Mm-hmm. Okay.
So that's how I started my business. Nikaendelea hivyo, but so far business iko sawa, but niko na challenge pale ku market.
Mm-hmm. Kwa market, kwa marketing.
Marketing. Marketing ni ngori.
Yeah. So unaona hata vile hao watu wanacheka, wanaogopa kwamba
Juu yeah. Ni ngori cause sometimes tuseme God forbid, tuseme umepoteza mtu, si ndio?
yeah. Yeah. You're correct.
Mi nakuja kukuapproach, pole sana mheshimiwa, mi nafanyaga kazi ya kuuza jeneza.
Mm-hmm. Uh-huh.
Sasa hiyo mtu anakwambia hapana, ngoja kwanza usikuje saa hii.
Yeah.
Bado tunalia, and me I'm in business, I'm looking for money.
Yeah. Uko Yeah.
So hapo kwa kumarket ni ngori, but so far niko na flyers that I just post on my Facebook account, TikTok account na picha na post tu.
Yeah. Okay. Mm-hmm.
So at least mtu hata mtu hapo youth mkipata hiyo kazi mahali mtu anaogopa unaniletea.
Mm-hmm. Yeah.
Unasema Sharon anauzanga jeneza na kupea ka kitu kidogo.
Yeah.
Yeah.
Sasa you are marketing sasa hapa upate brokers kwa hiyo kazi hiyo.
Yeah, I'm marketing what I'm doing so far. That's what I am marketing.
Ulipataje space? Ulipataje space penye unaanzisha kazi?
So unajua wakati nilikuwa broker, nilikuwa najua mahali hao watu wako.
Ehe. Okay.
So nilikuwa nimeshafanya investigation ni wapi, nikapata space hapa Pioneer, Sosiani River.
Aha. Okay.
Yeah, that's where I, yeah.
So you have space. Unalipa county. Umesikia rais amesema kwamba sasa licenses na fees itaondolewa kwa wale wote wako kwa biashara ya Nyota.
Yes. Yes.
Ni licenses gani yenye inafanya biashara yako ikue complicated?
License, so far, like the last time we were here, we were told that we are going to be given license.
Yeah. Okay.
Mpaka sahi, bado.
Yeah, bado. Bado.
But nililipa, of which I'm praying.
Yeah.
Na I hope the governor atanisikia, atushughulikie tupate hiyo license, Kanjo asitusumbue.
Yeah. The licensing. Pigeni makofi Sharon.
Yeah.
You are a very courageous person. Yeah?
Ah, yes, appreciate.
Kwa sababu ya inaitwa society stereotypes.
Ai, hata kupata ndoa ni ngumu kwa hiyo kazi.
Ni ngumu. Yeah.
Ni ngumu.
Lakini leo Nyota itakupatia.
Aya.
Hebu nikuulize, profit yako ni ngapi kwa mwezi?
Yes. Kwa mwezi?
Yeah. Yeah, ni karibu 50 to 70,000 hapo.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Sasa wewe kijana unaona na ni wa 70,000.
Na niko na wafanyakazi watatu.
Pigieni makofi.
Yes.
Asante sana. Good job. Good job.
Asante sana waziri.
I think kwa nini mlikuwa mnachekea Sharon? Hiyo ni ngori. Ni biashara noma. Lakini see, we lose people all the time. There has to be someone who will be in the gap ya kuhakikisha kwamba hao watu, mtu yoyote mwenye amepoteza mpendwa wake anapewa dignified send off. And Sharon, congratulations kwa kujitokeza kusema mambo haya.
Mimi nimekuja hapa kujumuika na nyinyi kwa sababu nafurahi sana. Hii program president wetu ameanzisha kusaidia vijana wetu. Tumekuja kusema asante kwa sababu ya hiyo. Kwa sababu the most important thing, najua vijana saa hizi tunataka kuwa encourage. Tusiseme tunatafuta kazi, tuseme tunatafuta biashara. Na nyinyi wote mmeweza kusaidiwa leo ndio muweze kuanzisha biashara. And we want to support you because you are the future of our country. And we want to say that this program itawasaidia sana. Even me one day when I was a young person, nilikuwa natengenezanga yogurt ya kuuza.
Ni pale Nairobi. So I know what it is to try and start a business. And you now have the opportunity as young people to be able to do that. And we appreciate the government program that has been able to come and do this for us so that we can be able to change our lives. And I want to ask also for you, please give support to our president, because he has a very transformational ideas about where he wants to take Kenya. And that Kenya that we are going to, that Singapore we are going to, is actually you who will benefit. It is not my generation that will benefit. It is your generation. The Kenya that the president is building is for you as the future people, young people of this country. You are the ones who are going to benefit from this, and you should truly support him, because he's thinking about you. He's not thinking about my generation or his generation.
Kama vile Biblia inasema kwamba do not despise the humble beginning. Wale wataanza biashara yao na shilingi 25,000, tuna imani ya kwamba watainuka kutoka mama mboga, watainuka kutoka kuuza miche, kuuza vifaranga, kuuza wale mbuzi na kondoo, na wote watainuka. Hivi karibuni tutapata wengine wakiuza supermarket, wakifanya biashara za juu sana, wakifanya transit business, kwa sababu naamini ya kwamba ule atakuwa mwadilifu na ule atakuwa mwaminifu kwa machache, ule atakuwa mwaminifu kwa shilingi 50,000, pia atakuwa mwaminifu kwa milioni 1, kwa bilioni 1 na kwa trilioni 1. Na kwa hivyo ni tukirudi tena kwa miaka 10 tukuje tuketi mahali kama hapa, mimi nina imani kwamba wale wanabiashara ambao wameketi hapa chini, ambao wamedharauliwa miaka mingi, kupitia hii biashara ya Nyota wataweza kujimudu kimaisha na watalisha taifa letu, wataandika watu kazi na tutaweza kusonga mbele kama taifa.
Kwa hivyo mimi nitachukua nafasi kuwashukuru wale wa cohort ya kwanza kwa kutumia pesa zenyu nzuri na kuanzisha biashara. Ndio maana rais ameona kwamba hii program ya Nyota inafaa na inaendelea kwenda kwa second cohort. So we want to thank you. Let us appreciate, tuwapigie makofi wale cohort ya kwanza, kwa sababu tunakumbuka rais alituambia hapa kwamba cohort ya kwanza ikifaulu, serikali itazidi kuingia kwa cohort ya pili na kuongezea hawa pesa na kwenda hata cohort ya tatu. We want to encourage and congratulate the first cohort for ensuring that this program has continued courtesy of the work that you are doing in cohort one. Today, we are going to disburse to the second cohort, your second disbursement, and also we are going to distribute to the second cohort their first disbursement. Mimi nataka kuomba vijana wetu, tunaposhukuru rais kwa mpango wake kwa maneno ya vijana, hii ya entrepreneurship ni ya kwanza. Ya pili, tuko na maneno ya kazi majuu. Ya tatu, tuko na maneno ya affordable housing na program zote ambazo zinawapatia kazi vijana wetu. Pia tuko na program ya kusaidia vijana katika all the other areas. We want to ask our young people in our republic. This government is the first government that has taken the trouble to invest in the young people. And this foundation has been set by the president, and we are asking the young people of our republic, mujitume and take advantage of these programs that have been given to us by the president and by the Kenya Kwanza administration. We as county government support the president, and we support you young people as you continue to roll out your empowerment programs that seeks to support you in your lives. Kwa hivyo siku ya leo, kwa sababu tunajua rais atatuzungumzia in a short while, mimi nataka kuungana na viongozi hapa, na najua apologies ya Governor Chelilim, he is on his way because alikuwa na kazi kidogo kwa ofisi. Pia all the leadership from Nandi, Elgeyo Marakwet and Uasin Gishu, we are all here to support you and give you the goodwill kwamba tuzidi kufanya kazi pamoja. Kubali Mheshimiwa Bitok amezungumza hapa kusema there are many job opportunities, I mean, opportunities are available across many sectors, from agriculture to business to tourism to education to all the other sectors. We want to encourage our young people. Let us have an open mind and let us focus on opportunities that are available across all the sectors, ili pesa tumepewa hii ya 25,000 na ingine 25 iweze kutusaidia katika kuinua biashara zetu ili tuende mbele pamoja.
Onyesha. Na usmile bwana, umepata pesa. Wewe uko na pesa. Asante sana. That's a very good job. Unamwambia nini rais? Hapo unaitwa nani? Hosea, niambie. Umepata pesa zako? Hebu nione. Na biashara yako, very good. Biashara yako ni nini sasa? Ya fencing. Wewe uko katika fencing sector. 22,000.
22,000 imefika kwa akaunti yangu.
Okay.
Nimefurahia sana. Hii ni yangu ya kwanza.
Asante sana.
Ninajua business yangu mahali iko, naenda kui-increase juu I'm a baker by professional.
Yeah. Okay. You are?
A baker.
A better. Ah, yeah.
I
Very good.
Mimi nauzanga mayai. Venye nilipata ile 22,000 ya kwanza, nilienda nikanunua layers na nikatengeneza nyumba ya kuku. Nikanunua layers 10.
Wale walipata the first 25,000, inua. Sasa nyinyi ndio nawangojea sana mtoe testimony hapa. Yeah? The fact that mmefika hapa ni testimony kwamba mmetumia pesa vizuri.
Of 25,000 Kenya shillings, bringing their support under the program.
I think studio, there is no need for a chief. So we, from a policy perspective, wewe unasema serikali.
47 counties are today receiving business support.
Ambaye ni mfanyabiashara wa kuku na mfugaji wa kuku.
Haya, Edwin, karibu Kiplagat.
Saa hizi ni trilioni 20, lakini ajira bado itakuwa. Kwa hivyo waziri, niseme tu hivi kwamba katika National Treasury tayari serikali imefanya negotiation ya markets. Tuko na African Opportunity and Growth inaitwa AGOA kule Amerika.
Kutangazia taifa kwamba kati ya wale wanaofaidika siku ya leo tuko na watu kwa phase 2 wenye wanapata pesa zao leo Uasin Gishu County watu 2734, na kwa Elgeyo Marakwet County watu 1534, na Nandi County watu 2646. Hao watu wote ni watu 6914, nearly 7,000. Na kwa hao wote wale ambao wanapata wamekuwa wakipata hapo awali ni 4693, na wale ni new beneficiaries leo ni watu 2221. Total pesa ambayo yote inapeanwa, total disbursement ni milioni 172,850,000, 172,850,000 ambayo imepeanwa siku ya leo kwa kaunti tatu za Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu na Nandi counties. Tungependa kushukuru Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake na kuwashukuru ninyi wote ambao ni beneficiaries. Asanteni sana kwa ushuhuda zenu tofauti tofauti mmetutolea, na ninadhani ya kwamba wale walisikiliza wenzao jinsi ambavyo wanatumia pesa hizi watakuwa waadilifu, watatumia pesa hizo kwa minajili ya kuongeza biashara zao, na watakuwa kielelezo kwa wanabiashara ambao wanakuja na biashara hizi ambazo zimeanzishwa.
Naitwa Duncan Kipkemboi. Jina inalojulikana ni MC Korir.
MC Korir.
Yes.
Ehe, wewe unafanya kazi ya MC?
Yeah, nafanya kazi ya MC.
Very good.
Yeah.
Uniambie kuhusu Nyota. Ulipata Nyota ya kwanza?
Nilipata ya kwanza, nilipata 25,000. Niliona niko na talent sana. So nikajiambia acha ninunue hii.
Ulikuwa unajiongelesha hivyo?
Yeah.
Unajiongelesha wewe mwenyewe.
Niliona sasa acha tu ninunue system.
Yeah.
Lakini sikununua system, nilinunua ile mixer ya 20, ya 15,000.
Nini hiyo?
Hiyo ndogo.
Nini ya 15,000?
System.
Hiyo ile ka box kadogo.
Hiyo yenye iko kwa box.
Yeah.
Yeah.
Ehe.
So nikanunua hiyo system. Niko na my friend anakuanga na speakers.
Very good.
So saa zile naendanga event, naendanga kwa event sherehe, nikiitwa sherehe.
Yeah. Yes.
Naambiana niko na system.
Yes.
So naendanga na system yangu.
Ehe.
Alafu nawaambia niko na system so that income ina increase.
Ina increase.
Yes.
Your friend anakupatia speakers.
Ananipatia.
Unamlipa kitu kwa ile ya speakers.
Namlipa tu kitu kidogo.
Okay. Aha.
Alafu so nikienda huko nachukuanga system yangu sasa.
Yeah, yes.
So shida sasa sijanunua speaker.
Okay.
Na najua
So your next phase ni vile utanunua speaker. Na kwa hii yenye umefanya tangu ulipata kwa mwezi, ilikuwa mwezi ngapi?
Ilikuwa December. Ilikuwa mwezi wa 8. Mwezi wa 8 nikanunua mwezi wa pili.
Yes.
So nilifanya sherehe mwezi wa 4.
Aha.
Nilienda nikanunua hiyo approximately mwezi wa 4. Ilikuwa date 20.
Okay.
Nikaplan nikanunua hiyo nini mixer.
Hizo, yeah.
So vile nilinunua nikaamua sasa hii kitu itaniletea. Nikapata hizo ma funerals, kuna parties na kuna hizi ma event ndogo ndogo.
Parties hizo zote.
Yeah.
Ukifanya ile pesa umepata kwa kununua hii system, ulinunua 15,000.
Yeah.
Na sasa between hiyo wakati ulinunua ukaendelea na kazi yako ya MC na ukafikia sasa mpaka hivi, umepata faida kulingana na kuna pesa umeweza kusave kwa sababu umekuwa na system yako.
Na save. Unaona nikienda sasa kwa sherehe, sasa naongeanga yangu ya MC kando.
Yeah. Yeah, yes.
Alafu niko na system.
Okay.
So naekanga kando ya system juu najua speaker si yangu.
Yeah. Yes.
So naongea yangu like sasa ukinipea 3000 kwa hiyo ya nini system.
Yeah. Kwa system na speakers.
Na cancel ya transport.
Yeah.
Alafu tena nikuje nimlipe huyu jamaa mwenye alinisaidia hiyo speaker.
Okay. Okay.
Yeah.
Na kwa sababu wewe ni MC, ulinunua also suti kidogo ya mkutano?
Sijanunua suit.
Oh yeah. Unajua lazima ukae smart wakati unakuwa kwenda kama MC.
Sijanunua suit. Ndio inafaa.
Sijasema uende ununue suti, nimesema part of your tools of trade ni kukaa smart.
Nafanyanga tu.
Si namna hiyo?
Yes.
Sasa ule jamaa anauza hapa, alisema anauza nini? Ule anauza nguo huko Kenduru. Alafu ikikutana na wewe biashara inaingiana vizuri. Si namna hiyo?
Asante ya.
Sawa sawa, asante sana.
Haya.
Thank you very much.
Asante.
Asante sana.
Haya.
Unaitwa nani?
Naitwa Richard Abuga Muhando.
Yes, Bwana Richard Abuga, unatoka kaunti gani?
Natoka kaunti ya Nandi.
Nandi County.
Ndio.
Niambie unafanya biashara gani Bwana Richard?
Mimi nafanya biashara ya grocery.
Ya?
Grocery, kuuza chakula.
Grocery. Ehe. Ehe.
Wakati nilipoanza hiyo kazi nilikuwa na wheelbarrow hapo stage.
Ehe. Wheelbarrow.
Ndio.
Ehe.
Nilipoona biashara yangu inanawiri kidogo, nikaenda nikaomba nafasi kutoka kwa county administration municipality.
Yeah. Yes.
Wakakubali, wakanipea nafasi, nikaanza kufanya kazi.
Ehe, endelea.
Nilipoanza kufanya kazi nikaona ya kwamba siwezi fanya kazi hiyo peke yangu.
Yeah.
Nikaanza kuongeza kidogo kidogo.
Yeah.
Baada ya kuongeza kidogo kidogo, nikaona kuna opportunity mahali iko mahali pengine, maanake nilianza na kitu kimoja.
Yeah. Yeah.
Nikaanza kuongeza bidhaa zingine.
Yeah.
Baada ya hapo nikaona kazi imeanza kuwa kubwa. Nikasema hii kazi siwezi kufanya peke yangu, lazima nipate msaidizi, maana kuna mahali pengine ambapo siwezi upande wa movement.
Yeah. Correct.
Nikatafuta mtu wa kunisaidia.
Okay.
Akaanza kukaa hapo, nikamfundisha, nikamwambia hivi vitu, ndio.
Ukamwandika kazi. Ehe.
Nikamwambia hivi vitu tunachukua hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi na hivi na hivi. Baada ya hapo muda mfupi nikaona nimeanza kushika wateja.
Very good.
Nikasema tena kazi nyingine afadhali tena nifungue branch nyingine.
Ehe.
Hapa nasaidia mahali pengine watu.
So ukafungua wapi?
Hapo tu locally.
Correct.
Yeah. Nikamwanzishia pia na wheelbarrow.
So inamaanisha umeandika watu wangapi sasa?
Wawili.
Wawili.
Ndio.
Umeandika watu wawili na biashara yako inaendelea kupanuka. Na hii pesa utapata utafanyaje?
Naendelea kupanuka. Hii pesa kulikuwa na gari nilikuwa nimepewa kama zawadi.
Yeah.
Kuna mwenzangu aliponiona jinsi nilivyo, akaniambia kuna bidii sana.
Yeah.
Nataka nikusaidie, ingawa hii gari iko na shida kidogo. Nikamwambia haina shida. Mimi mwenyewe natumia ile hekima ya Mungu amenipea.
Correct.
Nimeunda pole pole, nikaunda pole pole, ingawa imepaki sasa, nimeunda imepaki upande wa engine peke yake.
Okay. So hii ikikuja itakusaidia kumalizia.
Engine tu ndiyo iko na shida. Maana yake hiyo bidii kidogo kidogo nilikuwa nimeunda, Na hii pesa ambayo nilipata na sikuwa nataka tena niguse ile pesa, sababu lazima hii pesa iendelee kugenerate.
Very good. Inaendelea, yeah.
Nimeunda nikaunda kidogo sasa, imebakia upande wa engine. Hii pesa ambayo naipata, kuna pesa ingine imesanya sanya kidogo. Kwa sasa niko karibu 4,000.
Ndio itakusaidia kuendelesha kutoka hapo.
Niko na 40,000 nimeweka kando.
Karibu. Asante sana.
Sasa nataka hii pesa ambayo nikipata nikichanganya niende nitafute engine
Unaweka engine na usonge mbele.
na nisonge mbele.
Pigia yeye makofi. Nataka niwaambie ya kwamba tuna support wasanii. Sasa Mheshimiwa Rais alitupatia directive juzi. Wasanii watakuwa wanapata pesa yao ya mambo ya muziki na ile content yao ya create watakuwa wanalipwa through eCitizen. Kwa sababu hao wasanii wamekuwa wakihangaika sana kutafuta pesa yao huko Treasury. Sasa with an agreement from the government you will be paid directly kupitia eCitizen. Hakuna haja uende uapply utafute pesa atupitie which program, utakuwa unapata pesa yako through eCitizen. Na our plan ni kwamba tusonge mbele, tutakuwa tuna mpaka tu convert eCitizen ikuwe kama iTunes where music yao unaweza upload hata kwa eCitizen platform na watu wanakuja kusikiliza through that platform na wewe unalipwa, kwa sababu there is a way you can calculate vile umefanya na wangapi wanasikiliza na wapi wanasonga mbele. Hii generation iko hapa, wengi wenu nyinyi ni wasanii. Wengine mlikuwa na talanta kidogo lakini hakuwa na pesa. Sasa umepata hii 25,000 unaweza sasa kutumia kuhakikisha kwamba you turn your talent ikuwe kama pesa.